Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka. Hiyo wimbo ni tamu, mkijua vile inaimbwa mnafaa mchangamke kabisa. Iya ya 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 iya. Haleluya. Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka. Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka. Ya iya, ya iya, ya iya, ya iya, ya iya, ya iya. Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka. Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka. Ya iya, ya iya, ya iya. Nani anajua kudansia wimbo? Umeona vile mama Night anadansia wimbo? Mkiona vile ake anajua kuidance. Mungu anafanya Mungu wa baraka. Correct. Mama unajua Mama kuja tuonyeshe kuimba hiyo wimbo. Come please. Na mchangamke. Haleluya. Haya, wacheni muone vile mama anadansia wimbo. Mungu wa baraka. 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 Ya iya. Ya iya. Ya iya. Ya. Mungu wangu atanipigania. Mungu wangu atanipigania. Mungu wangu atanipigania. Watasema nimeinuliwa. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tuombe. Asante Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, ukikaa katika kiti chako cha enzi, ee Bwana, twahisi uzima, twahisi furaha, ee Mungu wetu na Baba yetu. Kwa hivyo Bwana, tumekuja mbele zako kwa sababu roho zetu zimekutamani. Tunataka kuabudu Mungu wetu aliye hai, mwenye upendo mkuu, anayebeba haja na tabu zetu. Kwa hivyo Mungu wetu, ukubali kushuka tuhisi uwepo wako, e Bwana, katika ibada hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Walioko njiani, wanaokaa nyumbani, wakisitasita kuja Bwana, ukawanyime amani ili walete mbele zako, ukabariki maisha yao. Tumeomba hayo kupitia Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Tutaanza ibada yetu kwa kuimba wimbo namba 12, namba 12. Twende asubuhi.
Tukamwombe Mungu Na mchana jua kali sana, chini ya mwamba wa kale tuombe na raha. Kisha na jioni tukiwa nyumbani, iwe kama nyumba yako mbinguni. Sana tuseme rohoni, tulalapo tuwe macho na wema mioyoni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitabu vyetu vya sala, ukurasa ni wa pili. Vitabu vya sala, ukurasa wa pili. Bwana Yesu akae nanyi.
Akae nawe pia.
Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja kushirikiana habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tuwarithi wa baraka za Mungu,
Warithi pamoja na mwana wa Mungu.
Tunafanywa upya kwa njia ya Roho wa Mungu.
Sote tu wamoja katika
Kristo.
Yeye amejaa neema na huruma, hakasiriki upesi. Ni Mungu wa fadhili, daima yu tayari kuacha kuadhibu. Uitafute furaha yako kwa Mwenyezi Mungu, naye atakujalia kunayo amani moyoni. Nitarudi kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimemkosa Mungu, nimemkosea wewe pia, sistahili hata kuitwa mwanao. Ukurasa wa 6. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni. Baba uishiye milele,
Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao kwa kutumia kiti chako cha enzi, tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu, Ee Bwana, usihesabu makosa yetu, tujalie furaha yako ya msalabani, na utuangazie moyo wetu utukufu aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu.
Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana mwenye rehema, utujalie msamaha wa dhambi zetu na amani, tuwe huru kukutumikia kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Wamebarikiwa wakao nyumbani mwako, ee Bwana.
Wataziimba sifa zako siku zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana litukuzwe.
Utukufu kwa Baba aliye asili ya vitu vyote.
Utukufu kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu. Utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kuhusisha, Bwana Mungu wetu milele. Haleluya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nataka kuita Praise and Worship ili wakati wakiimba nyimbo nzuri ya kumsifu Bwana, waje Bwana, alafu tuendelee na ibada.
1 2. Kama wewe unajua praise and worship, songa mbele tafadhali. Kila mtu.
Wasimame tafadhali, kila mtu asimame tafadhali. Haya, makofi kwa Yesu.
Makofi kwa Yesu. Mungu wangu atanipigania.
Mungu wangu, Mungu wangu atanipigania. Mungu wangu,
Oh, Mungu wangu atanipigania.
oh, Mungu
Amen.
Ukurasa wa 9, ukurasa wa 9. Tunasoma sote Zaburi 95. 95 Zaburi. Njooni tumuimbie Mwenyezi Mungu. Tumshangilie mwamba wa wokovu wetu. Twende mbele zake na shukrani, tumshangilie kwa nyimbo za sifa. Maana Mwenyezi Mungu ni Mungu mkuu, yeye ni mfalme mkuu. Vilindi vyote vya dunia vimo mkononi mwake, vilele vya milima ni vyake, bahari ni yake, ndiye aliyeifanya. Kwa mikono yake aliumba nchi kavu. Njooni tusujudu na kumwabudu, tumpigie magoti Mwenyezi Mungu Muumba wetu. Maana yeye ni Mungu wetu, nasi ni watu wa kundi lake, ni kondoo wake anaowachunga. Laiti leo mngesikiliza sauti yake, na yuaja kuhukumu dunia. Msiwe wakaidi kama kule Meriba, kama walivyokuwa kule Masa jangwani. Wazee wenu waliponijaribu na kunipima, ingawa walikuwa wameona mambo niliyowatendea. Kwa miaka 40 nilichukizwa nao, nikasema, kweli hawa
Ni watu waliopotoka.
Hawajali kabisa njia zangu. Basi nikakasirika nikaapa, hawataingia mahali pangu pa pumziko. Utukufu una Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni hivyo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tuendelee kusimama kwa ajili ya zaburi yetu ya leo. Zaburi yetu ya leo ni Zaburi ya 142 na tutasoma kwa kujibizana. Kwa sauti yangu nitamlilia Bwana, kwa sauti yangu nitamwomba Bwana dua.
Nitazifunua mbele zake malalamiko ya shida yangu, nitaitangaza mbele zake.
Nilipozimia roho, uliyajua mapito yangu. Katika njia niendayo wamenifichia mtego.
Utazame mkono wa kuume ukaone, kwa maana sina mtu anijuaye. Makimbilio yamenipotea, hakuna wa kunitunza roho.
Bwana, nimekuita nikasema, ndiwe kimbilio langu, fungu langu katika nchi ya walio hai.
Ukisikiliza kilio changu, kwa maana nimedhikika sana. Uniponye nao wanaonifuatia, kwa maana wao ni hodari kuliko mimi.
Uitoe nafsi yangu kifungoni, nipate kulishukuru jina lako. Wenye haki watanizunguka, kwa kuwa wewe unanikirimu. Utukufu una Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo. Amen.
Basi tukae tusikize somo letu la kwanza.
Mungu ni mwema Kila wakati.
Kila wakati.
Somo letu la kwanza linatoka kitabu ya Methali fungu cha 4 kuanzia mstari wa kwanza kuteremka. Methali fungu cha 4 kuanzia mstari wa kwanza kuteremka. Mwanangu, nasikilizeni mahusiano ya baba yenu, tegeni masikio mpate kujua ufahamu. Kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri, usiache sheria yangu. Maana nalikuwa mwana wa baba yangu, oleni mpenzi wa pekee wa mama yangu, naye akanifundisha akaniambia, moyo wangu uyahifadhi maneno yangu, shika amri zangu ukaishi. Jipatie hekima, jipatie ufahamu, usisahau wala usiyakatae maneno ya kinywa changu. Usiwache, naye atakuhifadhi. Umpende, naye atakulinda. Bora hekima Basi jipatie hekima, naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Umtukuze naye atakuuza, atakupatia heshima. Ukimpatia atakupa neema kwa kilemba kinywani, na kukumiliki taji ya uzuri. Mwanangu, sikiliza na usipokee kauli zangu, na miaka ya maisha yako itakuwa mingi. Nimekufundisha katika njia ya hekima, nimekuongoza katika mapito ya unyofu. Uendapo hatua zako hazitadhilika, wala ukipiga mbio hutajikwa. Mkamate sana elimu, msiwaache endeni zenu zake. Mshike, maana yeye ni uzima wako. Usiingie katika njia ya uovu, wala usitembee katika njia ya wabaya. Jiepushe naye, usipite karibu naye. Ingeukie mbali ukaende zako. Maana hawalai isipokuwa wametenda madhara. Uondolewe usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu. Maana hao hula mkate wa uovu na hunywa divai ya jeuri. Basi njia ya wenye haki ni kama nuru ing'ayo, ikizidi ing'ara hata mchana mkamilifu. Na hili ni neno la Mungu.
Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida.
Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida. Mambo yako si ya kawaida, mambo yako si ya kawaida. Wokovu wako Baba si ya kawaida, mambo yako si ya kawaida. Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida. Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida. Huduma yako Baba si ya kawaida, mambo yako si ya kawaida. Wokovu wako Baba si ya kawaida, mambo yako si ya kawaida.
Tukae tusikize somo la pili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo letu la pili linapatikana kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza mstari wa 3, mlango wa 3 mstari wa 16. Yohana Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tena tutasonga hapo mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 6. Sisi twatokana na Mungu, yeye amjuaye Mungu hatusikii, yeye asiyetokana na Mungu hutusikii. Katika hili twamjua roho wa kweli na roho ya upotevu. Na hili ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Vitabu vyetu vya sala ukurasa wa 17. 17, tuseme sote wimbo wa Yesu. Wapendeni
Watakieni baraka wale wanaowalaani, na waombeeni wale wanaotendea vibaya. Maana nilikuwa na njaa nanyi mkanipa chakula, nilikuwa na kiu nanyi mkanipa maji.
Nanyi mkanikaribisha,
Nilikuwa uchi nilikuwa mgonjwa nanyi mkaja kunitazama,
mkanivika, nilikuwa gerezani nanyi mkaja kunitembelea. Vipofu wanaona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema.
Heri mtu yule ambaye hana shaka nami. Utukufu kwa Bwana,
Baba, Mwana, mbingu na dunia. Utukufu kwa Mwana ambaye kwake Yesu vitu vyote vimeitishwa. Utukufu kwa Roho ambaye Mwana humfurahia sasa hata milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kuita watoto wa Sunday school ili tupate kuwaombea, tuendelee na program.